Father Lord, kabla ya kumshusha muasi hapa duniani, ungetujuza sisi wanao, nadhani hatungekuwa tayari kuona uwepo wake hapa duniani, bali tungehitaji umchinjilie mbali. Uwepo wake duniani, ameitawala dunia na vitu vyote vya thamani vinavyofanya dunia hii kupendeza, na mwanadamu hawezi kuvifaidi vitu vyote hivyo kama atembee jinsi dunia hii inavyomwongoza. Na yeyote anayetamani kuongozwa na dunia hii ili afaidi vitu vyote hivi vya thamani, sharti akukane wewe Mungu ulioumba dunia hii. Na njia mbili uliweka machoni pa mwanadamu ili achague ni ipi inayomfaa. Ndiyo maana leo duniani kuna namna mbili za wanadamu: wakazi wa hapa duniani na wapita njia wa hapa duniani. Sisi wapita njia wa hapa duniani tunaishi maisha yasiyofurahisha mioyo yetu, sababu jua ni letu, mvua ni yetu, na magonjwa yasiyokuwa na tiba ni yetu, na umaskini usiokuwa na mwisho ni wetu. Na kila jambo tunajaribu kulifanya duniani tukiamini kama tutafanikiwa, huwa tunapigwa vita na wakazi wa dunia hii. Na hiyo imekuwa sababu mojawapo sisi kuamini ya kwamba tunaishi hapa duniani tukisindikiza wakazi wa dunia hii. Father, wapitaji wa dunia hii tunausubiri ujio wako kwa hamu, ili uje ututwae kwenye ufalme wako mbinguni tukapumzike milele. Na kwa siku zote tutakuwa bado tukisubiria ujio wako. Utukumbuke na mkate wa njiani na maji pia, ili viendelee kupoza njaa tulionayo na kiu tulionayo. Amina. Thefuturesalumu Films, Mboni ya Tanzania, Mboni ya Tanzania.